Tegemea kwamba watafanya vizuri kwenye mashindano. Yanga vile vile wachezaji wazali wawili watatu, mmoja beki wa kushoto walikuwa wanachezea kipindi cha kwanza, mchezaji mzuri sana. Na Simba vile vile wana wachezaji ambayo, lakini Simba wanahitaji kukaa pamoja na waweze kuelewana, lakini timu yoyote ambayo inashinda mashindano basi huwa inakaa pamoja na wanaelewana, lakini Simba kwa bahati mbaya wamesajili wachezaji 13, kwa hivyo wote ni wageni, kwa hiyo inachukua muda mpaka waweze wakakaa vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo kilicho alichokionyesha Young Africans siku ya leo, nini ambacho unakiona kwa ajili ya msimu ujao, especially kwenye idara nzima ya timu?
Unajua, kitu moja ambaye ningependa kuzungumza kwamba tumeona wachezaji wa Zambia na hisi asilimia 99 wachezaji wote ni wa Zambia, sio wa nje. Sasa sisi ndio tunachokosa, tujifunze kwamba tunakosa nini, kwamba sisi hatuwategemei Watanzania wenzetu, tunakimbilia kutafuta wachezaji wa nje. Ndio maana timu ya taifa inapocheza mnaona Zambia iko mbele kuliko sisi, wale watu milioni 11, sisi watu milioni 60. Sasa kuna kitu ambacho kinapungua, na ningependa sana viongozi waangalie hilo ili waweze kufanya vizuri. Kama ingekuwa ni wachezaji wengi ambayo tumewasajili, basi ingekuwa sawa kwamba tungeweza kuwafunga Zambia au APR magoli mengi. Kwa hiyo unamchukua mchezaji wa milioni 400, milioni 500, lakini hapishani sana na huyo mchezaji ambayo hajatoka nje. Kwa hiyo
Unadhani tunafeli wapi?
Umesema kwamba Simba inahitaji muda mrefu kukaa pamoja.
Ndio.
Unaionaje kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga?
Unajua derby inakuwa haina mwenyewe. Ni game ikimkubali mtu mmoja basi anaweza kashinda. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kwa ajili hawajakaa Simba wanaweza kafungwa. Mpira wa Simba na Yanga haiendi hivyo, inategemea na siku yenyewe. Imekaa vizuri, basi hiyo wanaweza akashinda, lakini sio kwa kuangalia timu gani ni bora.
Umezungumzia kuhusiana na wachezaji wa Tanzania, tumefeli wapi kutengeneza timu ya taifa nzuri. Nadhani ni wapi wewe umetazama ukaona panatakiwa kufanyiwa marekebisho na kushauri pia serikali kwa wakati mwingine?
Mimi naona kwamba tulifanya makosa miaka za nyuma, tuliondoa mpira shuleni. Shuleni ndio wachezaji unamuona kutoka mapema kwamba huyu mchezaji ana kiwango gani, baadaye wanaweza wakahamishwa kwenye shule moja, wanaweza kaendelea kutoka pale, lakini tukafanya makosa ya kuondoa na siku hizi wamerudisha. Kwa hiyo tutegemee kwamba tutaweza kupata timu, lakini lazima timu ya taifa iwe imara kwa ajili tunapocheza AFCON, sio mwenyeji sisi alafu tunatolewa kwenye raundi ya kwanza, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo naomba tu viongozi waangalie ili tuweze tukawa na timu nzuri. Asanteni.
Kapumzika bana.
Kidogo. Mimi niseme wazi, timu yetu iko vizuri, tuna wachezaji wengi, tuna wachezaji wa ndani na pia ambao watakuwa wako kama reserve pia wako vizuri. Tatizo nimeliona liko sehemu moja tu, labda kama kocha anaamua kuficha mbinu za kuja kuwafunga Simba tarehe 8, lakini kama ndio hivi hivi atakuwa anapanga nusu, wengine anawaacha nje, ili itakuwa ni tatizo. Tunataka apange watu wote waje washambulie, that enough. Watu wote ambao tumewasajili waje wacheze, tuone. Tunataka tuone Pacome akicheza na Aziz Ki akicheza na Chama kwa pamoja, umeelewa vizuri, na Dube kwa pamoja. Sio leo Dube amebaki nje anacheza Pacome sio na nani, hatutaki mambo ya hivyo. That enough.
Una wasiwasi tarehe 8 pale?
Sina wasiwasi na tarehe 8, lakini na uhakika asilimia 100 kwamba timu yetu iko vizuri na Mungu atusaidie tarehe 8 tumfunge goli 8. Tunataka goli 8 tarehe 8.
Kwa mwendo huu mnapata 8 Baba Levo?
Yeah, Simba ni mbovu sana, tunaipiga hata 11. Tunapata goli 8.
Lakini muonyesha wasiwasi wewe.
Wasiwasi nimesema kocha apange wachezaji wote kwa pamoja, anapangaje nusu nusu, anatukera Gamboni.
Gamboni.
Mambo vipi?
Fresh ni Shwari.
Shwari. Umeona mchezo leo?
Mchezo uko vizuri kabisa.
Ulikuwa vizuri kwa namna gani?
Mchezo ulikuwa vizuri katika kitati tulivyokuwa. Mara kwanza tulivyoanza tulianza kwa chini. Mara ya pili tumeingia katika tempo ambapo kuna watu tu wanashinda, lakini tumeingia katika mfumo vizuri.
Ndio.
Timu ilikuwaje? Kwa maana ya performance ya wachezaji moja mmoja.
Performance moja moja, kwa sababu tunajenga timu, bado kuna watu wametoka katika pre-season. Kwa hiyo bado katika mazingira, lakini muunganiko uko vizuri kila kitu.
Muunganiko uko vizuri. Umemuona Clatous Chota Chama?
Clatous Chama akafanya vitu vizuri sana. Kuna vitu ambavyo vifanya vile udambi udambi mpaka viko zaidi zaidi. Viko la kabisa kila kitu.
Ila kuna watu hawajaridhika na performance yake.
Ile hapo tunafanya mazoezi tu kawaida. Tarehe 8 ndo ataridhika au hataridhika. Tarehe 8 nitakuja kuonesha kama yeye ni Chama au ni nani.
Lakini uliona ubaya ubwela?
Ubaya ubwela ni watu wa kawaida, kwa sababu hata walivyocheza jana walikuwa wa kawaida sana. Kikosi cha kwanza kama ndo nakiweka kikosi cha kwanza, Yanga amecheza vikosi vyote viwili na vyote viwili vilikuwa viko sawa. Lakini ubaya ubwela kikosi cha pili wamecheza na unga unga tu na watu waliocheza nao wameokotana, tofauti na hii timu. Ukiangalia
Umeona tofauti kati ya Simba na Yanga leo, umeona tofauti uko wapi?
Tofauti kubwa iko katika kiungo. Simba kuna kiungo wao yule Fernando yuko vizuri, lakini sisi tuna kiungo mmoja mkubwa sana Ali Gaucho ambao ana uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini Deborah Fernandez ni mchezaji vizuri.
Mchezaji mzuri.
Mchezaji vizuri.
Mutale, umemuona Mutale?
Mutale anakimbia tu kama ana yote, yani mtu akikimbia kama unavyoona wakina Morocco wakina nani, mipira hiyo hakuna, kawaida tu Mutale.
Mutale. Mukwala umemuonaje?
Mukwala bado wa kawaida tu. Pale katika wachezaji ambao mimi jana nilimuona ukizungumzia ni Deborah Fernandez, nikamuona na ule fullback ambao chini pale. Ambao ndo ana uwezo, lakini
Nani yule Valentino Nouma?
Valentino Nouma anajua yuko vizuri, anajua vizuri, lakini Mutale ni mchezaji lakini sio mchezaji wa kusema kututisha, kwa sababu sisi wenyewe tunao wengi tuko mahali pale.
Mukwala, Mutale.
Kwa sababu yule hawezi kuingia kwa Maxi Nzengeli, ana uwezo mkubwa sana. Kuna mtu anaitwa Duke Abuya ambaye tayari hivi tuangalie Mudathir atafanya shughuli ngumu, japokuwa akashinda, lakini Mudathir inabidi atafute shughuli ngumu sana ya kufanya.
Kutokana na namba yake pale kwenye kikosi cha Young Africans.
Namba kwake ngumu sana Mudathir, afanye mazoezi, apambane.
Hivi sasa tarehe 8 vipi? Umejiandaa vizuri tarehe 8 umejiandaa?
Tarehe 8 nampa chuma tano tena. Nampa chuma tano tena.
Tarehe 8.
Nampa chuma tano tena. Tupo hapa katika uwanja huu, nipo hapa hapa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wakati niko ndani pale VIP. Rais wa FIFA. Yes, kaniambia Dr. Mohamed Hamis, nafuatilia tamasha, nimekuona uko jukwani, kama yes, yes my father, I'm here. Nipo hapa, siwezi kukosa. Akaniambia Simba najivunia kuifahamu Simba. Najivunia kuwa rais wa mpira duniani FIFA, lakini Simba nayo pia mimi ni rais wao. Ametupongeza kwa tamasha kubwa na zuri. Lakini rais wa Afrika wa mpira wa CAF Dr. Patrick Motsepe pia rafiki yangu kanipigia simu kunipongeza. Kaniambia Dr. Mohamed, tamasha lenu la mwaka huu hakuna klabu Afrika imefanya tamasha kama hili, halipo.
Nataka nifahamu cha kwanza, mashabiki wengi wako wapinzani wanazungumza wengi nao kipindi cha pili wanasema timu ilibadilika katika.